Unapokuwa umetoka kazini, unarudi nyumbani, unategemea kabisa lazima utapata muda wa kupumzika, muda wa kurelax na sio muda wa kusimama simama, sio kwenda huko. Ni muda wa kusahau matatizo yako na changamoto ambazo umezipitia kazini. Ni hivyo hivyo pia ukiwa umetoka duniani unakuja kwa Yesu, tegemea kwamba unatakiwa kupumzika. Unajua, unatakiwa upumzike, unatakiwa umwachie Yesu afanye yeye, sio wewe tena. Na ndio maana tunaona wana wa Israeli, hata kusoma kwenye kitabu cha Yoshua sura ya 7 na 8, wana wa Israeli walivyopigwa na Waai, Yoshua akamwambia Mungu, utafanya nini kwa ajili ya jina lako? Kwa sababu Yoshua aliona kabisa sina haja ya kuanza kufikiria, unajua, kwa sababu mimi nina Mungu, namuuliza yeye Mungu atafanya nini kwa ajili ya jina lake. Unaona, atafanya nini yeye Mungu kwa ajili ya jina lake, sio mimi nitafanya nini tushinde vita na Waai, kwa sababu kwa akili yangu siwezi. Atafanya nini Mungu yeye kwa ajili ya jina lake? Lakini watu wengi leo hivi vitu hatuvijui kama Wakristo. Tunahisi kwamba ukishaokoka basi unatakiwa uendelee kutumia akili yako, ila ukiwa na shida ndio unatakiwa umgeukie Mungu. Si kweli. Biblia inasema njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. So tunatakiwa kumbe kama Wakristo ambao tumeokoka, na tunatakiwa tujifunze kwamba kwa Yesu kuna raha tele, kwa Yesu kuna mapumziko, kwa Yesu hakuna adha. Unajua, yaani kwamba sisi maisha yetu sasa sio ya kwetu, ni ya Yesu. Kwa chochote ambacho tunakipitia, kiwe kigumu, kiwe chepesi, tujifunze kukiachilia mikononi mwa nani? Mwa Yesu, kwa sababu amesema njooni ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa hiyo mizigo yetu, kila kitu chetu ambacho kinatusumbua tukiweke kwa Yesu, alafu tupumzishe nafsi zetu. Tusianze tena kustruggle kwamba hapa nitafanyaje? Atafanyaje? Sijui nitafanya, atafanya Mungu. Ile anasema yeye aliyewaita ni mwaminifu, atafanya. Hatuna haja tena ya kuanza kustruggle. Unajua ile unaanza unasema oh, sijui nitafanya nini, oh, sijui, no, no. Kinachotakiwa pale ni imani katika roho yako, yani iruhusu roho yako imwamini Mungu, ipumzike katika Kristo kwamba yeye atafanya, yeye atatenda. Tunamuona Hana at the first time, Hana mamake Samuel. At the first time Hana alikuwa anahangaika sana sana, lakini baadaye akagundua kwamba kwa nini mimi nateseka? Mimi sijui hata utumbo umekaa wapi ndani ya tumbo langu, unless nifundishwe biology. Lakini mimi ukiniambia sasa hivi hapa nionyeshe utumbo wangu uko wapi, siuoni. Nionyeshe kizazi changu kiko sehemu gani, sijui kiko position gani, unajua, yani sijui, siwezi kukishika. Lakini Mungu aonaye sirini anajua kilipo. Kwa nini nisipumzike nikamwachia Mungu aopalete yeye mwenyewe ndani ya tumbo langu? Alivyoligundua hilo akapumzika. Unaona, akapumzika. Ana akaanza kula chakula, akaendelea mbele akisubiri kwamba Mungu atalifanya hilo jambo. Kwa hiyo na wewe kama kijana, you have to understand this. Kuna watu ambao mnasumbuliwa na swala la ajira. Kuna watu ambao mnasumbuliwa na swala la ajira kama nilivyosema, ni muda wako wa wewe kupumzika. Hebu mwachie Mungu afanye. Umeomba muda mrefu, umefunga, umetoa sadaka za kutosha. Hebu trip hii jaribu kumwambia Mungu kwamba nataka kupumzika, sitaki tena kustruggle na hiki kitu tena, kwa sababu najua umekuwa ni mzigo ambao unaniumiza, ambao unafanya nashindwa kuendelea mbele, lakini sasa hivi nataka kupumzika, nataka kuamini kwamba wewe utafanya. Unaona, kwa sababu umesema tuje kwako sisi ambao tunafanya nini, tunaelemewa na mizigo, na utafanya nini? Utatupumzisha. Unaona, kwa hiyo anza kumwambia Yesu kwamba nataka kupumzika. Kama ni swala la ugumba, swala la maisha magumu, swala, hebu mwachie Mungu afanye, kwa sababu unaweza ukasema utumie akili yako, mwisho wa siku unaendelea tu kuumia. Pumzika, mwache Mungu awe provider kwenye maisha yako, mwache Mungu awe kila kitu kwenye maisha yako. Usitumie akili yako. Biblia inasema usitumie akili yako kupata utajiri, ukisoma kwenye Mithali sura ya 23 mstari wa 4. Kwa hiyo unakuta una struggle sana, na kuna watu ambao wana struggle kidogo na wanafanya zaidi, unaona. Lakini hayo yote yanatokea kwa sababu gani? Unaona, yanatokea kwa sababu watu wanajua authority walionayo katika Kristo, unajua, wanajua power walionayo Kristo ya kufanya mambo. Kwa hiyo usitumie sana akili yako, usijiumize muda mrefu sana, usione kama Mungu ni, unajua ukianza kujiumiza unaweza ukafika hatua ambao ukamwona Mungu ana upendeleo. Kuna watu ambao Mungu anawapendelea, lakini unajua kwa nini unaona watu Mungu anawapendelea? Ni kwa sababu wale watu wameshagundua kwamba ni nani ambaye anayeongoza maisha yao, na ndio maana wameamua kutulia. Kuna wimbo unaimbwa kwamba hata kwenye Biblia ipo, nimesahau ni kifungu gani, nikikumbuka nitaandika kwenye description, na mtu ukikumbuka hapo chini utuandikie. Ni Martha na Mariam. Yesu walimkaribisha Yesu nyumbani kwao. Yesu alivyoenda na Martha akawa anahangaika kweli, anahangaika piki, anahangaika fanya hivi, anahangaika hivi, lakini Mariam akatulia.
Miguuni pa Yesu, akimsikiliza Yesu anachokisema. Mariamu akaja kumshtakia Martha, Martha akaja kumshtakia Mariamu kwa Yesu kwamba mimi nahangaika, yeye afanye kitu chochote. Yesu alimwambia hivi, Mariamu amechagua fungu jema. Unaona kwamba amechagua kupumzika magotini pa Yesu, kwamba hataki struggle. Hiyo ndio maana yake. Kwa hiyo na sisi tunapaswa kujifunza kupumzika. Na wewe pumzika ukiwa na Kristo, kama vile Mariamu alivyopumzika magotini kwa Yesu. Hebu nawe pumzika. Hebu vitu vyote hivyo ambavyo vinakusumbua, hebu mpe Yesu, kwa sababu sometimes nataka tu kuambia watu kuna vitu ambavyo Yesu anaviruhusu, anataka sisi tumpe yeye, yeye ndio avifanye, sio sisi tuvifanye. Na ndio maana nimesema mwanzoni mwa video kwamba Yoshua alimuuliza Yesu, alimuuliza Mungu, utafanya nini kwa ajili ya jina lako? Sisi Israeli tumepigwa, kwa akili yetu tumeshindwa, lakini wewe sasa, kwa sababu ndio tunayekuabudu, utafanya nini kwa ajili ya jina lako? Alikuwa anamaanisha kwamba sisi kama Israeli akili yetu imefikia mwisho, tumeamua kupumzika. Wewe Mungu utafanya nini kwa ajili ya jina lako? Unaona, Mungu akamwambia kitu cha kufanya. Kwa hiyo tusijipe hard time sana. Unajua, yani ukishakuwa na Yesu maishani mwako ni raha sana. Jifunze kupumzika, jifunze kumwachia Yesu matatizo yako, afu uone utapata amani ya moyo, utapata faraja, utapata tumaini na kila kitu. Na ndio maana Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Ukimjua Mungu utajua kuna vitu vingine ambavyo hauwezi kufanya mwenyewe. Ukimjua Mungu utamjua yeye ndiye ana authority kwenye maisha yako. Ukimjua Mungu utajua kwamba yeye anaweza kukupumzisha wewe. Ukimjua Mungu utajua vitu mbalimbali ambavyo vitakusaidia. Kwa hiyo jifunze kupumzika. Tumekuwa kwenye maisha ya kuhaswa kwamba kila siku watu wanafanya kazi hadi Jumapili, sijui juma ngapi. Lakini ukirudi kwenye uhalisia, Mungu mwenyewe alipumzika siku ya saba. Unaona? Kwa hiyo na wewe jifunze kupumzika. Jina langu naitwa Tabitha, ninawapenda sana. Mungu awabariki. I hope hii video itakuwa imemsaidia mtu. Usitumie akili yako, hebu pumzika.